Leo ni siku ya Jumamosi, ikiwa imebakia siku 6 matokeo ya Green Card Lottery yatoke. Ile siku ya 7 matokeo yanatoka. Kwa maana nyingine tumebakiza wiki moja tupate matokeo ya Green Card Lottery. Hapa nilipo ni sasa hivi ni saa 5 kamili asubuhi. Mimi ninapoishi katika jimbo la Missouri tunasema ni Central Time, lakini matokeo yatakavyotoka yatatoka kwa muda wa Eastern Standard Time, kwa maana nyingine ni masaa ya New York, ambapo New York wako saa moja mbele yangu. Kwa kama mimi ni saa 5 asubuhi, New York ni saa 6 mchana. Matokeo yatatoka siku ya Jumamosi, Mei 6 saa 6 mchana. Kwa hiyo kwako itakuwa ni saa ngapi? Inategemea uko nchi gani. Kwa mtu ambaye yuko East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, kwao itakuwa ni mida ya jioni saa 1. Kwa mtu ambaye yupo katika nchi kama vile Rwanda, South Africa, kwake itakuwa saa 12 jioni. Kwa hiyo utabidi uangalie ni saa ngapi matokeo yanatoka. Hii ni video ya kukupa encouragement, kukupa belief kwamba huwezi jua kama wewe ni mshindi au sio mshindi, lakini lazima uwe na feeling kwamba wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya washindi, kwa sababu kama tunavyosema kwamba Green Card Lottery ni purely lottery, tofauti na hizi lottery za kununua ticket ambapo unaweza kununua ticket nyingi. Ukinunua ticket nyingi ume increase chances, lakini Green Card Lottery iko restricted kwamba kila mtu anafanya application moja, one person one application. Kwa kila mtu ana equal chance ya kushinda. Yes, huwa tunasema kwamba mtu ambaye yuko katika ndoa ana higher chance ya kushinda kwa sababu tu mwanamke au mke ataomba kama main applicant atamweka mume wake, na mwanaume ataomba kama main applicant atamweka mke wake. Kwa hiyo watakuwa na nafasi mbili za kushinda, ila sio kwamba kwa sababu tu wewe una mke au una mme basi wanakupendelea wewe, no, kwa sababu mnakuwa ni 2 against 1. Tofauti na mtu ambaye yuko single akiomba, yeye anakuwa na chance yake tu moja, lakini mke anaomba, mme anaomba, wanakuwa na chance mbili. Kwa hii ni game ya everyone. Inaweza katokea mwanamke akashinda na mwanaume akashinda, huwezi jua. Kwa kitu kikubwa ni nini? Kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba unaomba Green Card Lottery. Huwa umeshinda, huwa hujashinda, kumbuka kwamba lazima mwezi wa 10 ufanye application tena, kwa sababu unaweza kuwa umeshinda afu ikatokea vita wakastopisha mambo ya kuja Marekani kama ilivyotoka kipindi cha corona mfano, au kwenye travel ban. Kwa hiyo ni vizuri uombe, huwezi jua itakalotokea ni kitu gani. Kwa mimi nataka kuambia tu kwamba all the best katika applications za Green Card Lottery na katika matokeo ya Green Card Lottery. Tunasubiria matokeo, lakini matokeo yanapokwisha tunajiandaa kwa Green Card Lottery inayofuata. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho nataka kuambia. All the best each and everyone. Ukishinda furahia, lakini fahamu kwamba lazima ujaze form ya visa sahihi. Form ya ushindi wa Green Card Lottery imeandikwa hivi. Yaani ile baada ya kuwa umeshinda imeandikwa hivi. Umeshinda, congratulations, you have been randomly selected katika hiyo program, lakini kushinda kwako hakuguarantee kwamba utapewa visa. Ku increase chance ya kupewa visa inabidi mojawapo ni kujaza ile form ya visa DS-260 vizuri. Kunachotaka ni kwamba ni watu wahakikishe kwamba ile fomu ukijaza vibaya itakufanya kwenye kupewa kwenda kwenye visa uwe na wakati mgumu. Kuhakikisha kabisa wewe unakuwa ni mmoja wa watu ambao wanashinda na wanapewa visa. So wanashinda afu wanakunyimwa visa kwa makosa ambayo yanaepukika katika ujazaji wa form ya visa na kujiandaa na interview pamoja na documentations ambazo zinazohitajika. Kwa kigezo hicho basi, kwa mshindi wa Green Card Lottery yoyote yule pale, kuna vitu viwili. Nina service ya bure na na service ya malipo. Service ya bure, kama ukijijazia form yako ya visa, unataka tu mimi niangalie kwa ndani ya dakika 5, bwana wewe ondoa hicho kitu umeweka, mfanye makosa fulani, nitafanya for free. Lakini kuna mtu mwingine anataka mimi nimsaidie moja, kuangalia alivyojaza ile form original application ya ile application ya green card. Mbili, kuangalia qualification zake. Tatu, ku review documentation zake zote kuhakikisha ziko sahihi. Nne, Kwenda kujaza fomu ya visa DS-260. Tano, kumwandaa na interview. Sita, kumwandalia mpango maalum binafsi, specialized attention, specialized blueprint ya jinsi gani huyo mtu atakavyoweza kuanza maisha na kufanikiwa Marekani. Maana yake ni kwamba ni nini? Kama unakuja mfano una elimu ya high school, takwambia anzia wapi, unataka kuja kuwa nani, upande wa kazi, upande wa kazi, upande wa kujiendeleza kielimu au certification plans unazotakiwa uwe nazo, nitakupa hiyo guidance. Lakini vile vile nitakupa guidance jinsi gani ya kuanza masuala ya credit card, credit score kujenga, jinsi gani ya kuanza masuala ya money management and finance, jinsi gani ya kutafuta side business, jinsi gani ya kuweza kufanikiwa katika nchi hizi hapa. Kuja Marekani ni moja, kufanikiwa ni swala lingine. Huwa nawaambia watu, mtu aliyeshinda Green Card Lottery hakuna sababu hata moja kwa nini ufike katika hizi nchi alafu usifanikiwe. Lazima ufanikiwe kwa sababu from day one wewe umepewa kibali cha kufanya kazi unlimited. Kwa ni jinsi gani unavyoweza kuwa na proper guidance ya kuweza kufanikiwa. Ni kama vile vile kwenda kucheza Real Madrid au Manchester au timu fulani is a good thing, lakini kufanikiwa katika zile timu ni swala lingine. Kwa katika kitu cha namna hii wapo basi, nataka nikuhakikishie tu kwamba ili uweze kufanikiwa, nakupa fursa, tumia service yangu. Service yangu hiyo hapo, gharama yake ni $250 kwa kumfanyia hayo yote mtu. Na huyo mtu sio namwambia hayo mambo kabla hajaja Marekani, lakini akifika Marekani huyo mtu atakuwa ana unlimited opportunity ya akiwa na maswali kupigia simu, kuongea na mimi, kuendelea kupata ile guidance na accountability. Ulisema ukija hapo utafanya 1 2 3. Kazi link ni hiyo hapo. Unataka kufanya GED ni kitu hichi hapa. Uko unataka kufanya kitu hiki, no, hicho ni kibaya kwa sababu kuna hizi na hizi na hizi, lengo lako kubwa ni hili hapa. Tutakupa hizo special attentions katika mazingira hayo hapo. Kwa kama wewe ni mshindi wa Green Card Lottery au una matokeo yametoka umeshinda, tutakufanyia hivyo. Kwa watu ambao ni familia, hamlipi hela zaidi, ni $250. Uwe uko single, uwe uko married, uwe na watoto, DS-260 nitaijaza yote kwa nyie, na kama ni mke na mme, kila mmoja wenu atapata, tapeni general guidance ya familia, lakini vile vile individually wewe utaweza kuachieve vipi maisha yako ya Marekani. Bado bei itakuwa ni bei $250. Kwa ukienda katika website yangu ambayo ni www.ebmscholars.com, ukienda pale kuna sehemu imeandikwa service. Hiyo service ya Green Card Lottery Winners iko pale. Uwe DV winner uko ndani ya Marekani au uko nje ya Marekani, the same service utaweza kupata. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka kuambia katika mazingira hayo hapo, au unaweza kutumia email ebm@ebmscholars.com au website ebmscholars.com, utakutana na email yangu mle ndani, niandikie niweze kukusaidia katika mazingira hayo hapo. Mwaka huu kwa Watanzania na Kenya ninafanya service ya kuwajazia fomu, lakini kama nilivyozungumza mwaka jana tulipata changamoto kubwa. Changamoto ya kubwa ilikuwa ni kwamba watu wengi kipindi cha application za Green Card Lottery shule zimefungwa. Shule zimefungwa, kwa hiyo I mean shule zimefunguliwa, yani wanafunzi wako mashuleni. Kwa kama wanafunzi wako mashuleni, unakuta wanafunzi wengi wako shule za boarding. Kwa hiyo ni changamoto kwamba mzazi mwingine inabidi aseme kama yeye hana mtoto, alafu akishinda aje peke yake. Sasa kuondoa usumbufu, tumeamua kufanya utaratibu mwaka huu Tanzania kuanzia tarehe 21 mwaka 2023, ofisi yetu ambayo iko pale pale jirani na tulipofanya mwaka jana kwa Dar es Salaam, pale nyuma ya Sky City Mall, pembeni yake tumechukua nyumba nyingine ambayo ndio ofisi yetu. Tulipofanya application mwaka jana, ukija tu pale pembeni yake mtu atakuelekeza ni nyumba ya jirani yake. Tutaweza kukusaidia kukupiga picha. Kwa hiyo kipindi cha shule kimefungwa kuanzia mwezi wa 5 mwishoni kwa Tanzania mpaka mwezi wa 10, ofisi yetu itakuwa wazi kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni kuwasaidia watu kujaza fomu za visa, yaani kujaza fomu za green card, yani tutakupiga picha na tunajaza fomu ile ya green card kwenye makaratasi, lakini ni kwamba tunasubiria kufika mwezi wa 10 tunaenda kujaza ile pale. Kwa hiyo lazima uje na mtoto wako kama una familia. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa upande wa Kenya tunaanza mwezi wa 8, kwa sababu mwezi wa 8 shule zitakuwa zimefungwa. Kwa hiyo tutakuja ofisi yetu ambayo itakuwa tutakuja kuja kufungua ofisi mwezi wa 6. Kwa mwezi wa 8 tutaanza opportunity ya kuweza kusaidia watu kujaza hizo form kwenye karatasi na kuwapiga picha. Tunataka kuhakikisha kwamba hakuna hata kosa moja ambalo linaweza kukufanya wewe uweze kukosa Green Card Lottery. Ibaki tu ni kwamba ni ile bahati, sio kama umekosa kwa sababu umekosa kujaza, sio kama umekosa kwa sababu umekosea kitu fulani katika picha, lakini tunataka tutoe sababu zote zile pale, baki wewe na Mungu wako. Kwa napenda kutakia all the best katika matokeo ya Green Card Lottery na tutaonana katika mazingira hayo hapo. EBM Ernest Makulilo hapa.